Salimu kwa jina kuu kuliko jina lote, jina la Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, kwa wale ambao wanapata matatizo ya macho, weza kuona mbali, kutokuona karibu au kuona ukungu, unakimbilia miwani. Kitu cha kwanza kabisa yaani unakimbilia miwani, kitu cha kwanza ndugu yangu, tatizo la macho kutokuona vizuri, kwanza kutokuona mbali inasababishwa vitamini B2, vitamini D, miopia, yote inasababishwa kutokuona mbali na vitu tofauti kama hivyo. Kuumwa kwa macho kunaweza kusababishwa na vitu hivi viwili. Inaweza kuwa ni virutubisho fulani vimepungua ndani ya macho ambavyo vinatakiwa vijenge macho, au unaweza kuwa una sumu nyingi ndani ya mwili. Sasa jiulize wewe unaumwa, badala ya kutumia hizo njia kupewa virutubisho fulani au kutolewa sumu ndani ya mwili, sisi tuna mashine ambayo inapima, inaonyesha tatizo hilo, inaweza na sumu ndani ya mwili na upungufu wa virutubisho fulani, ambao ni hiyo mashine ya Japan na China. Sasa watu wengi unakuta wanakimbilia kuvaa miwani. Miwani sio suluhisho la kwanza kabisa kwa macho. Kwa sababu gani? Macho yasipotumika au kiungo chochote ndani ya mwili kisipotumika kufanya kazi, kinafanyaje? Wewe kinakufa, muda unakwenda kinapotea, kinakufa. Kwa hiyo yule mtu ambaye anakuta anakupa miwani, yeye kuirudi kwake, badala ya kushauri kitu diet au vitu kama hivyo, anakuongezea miwani nyingine juu ya macho, anakuongezea miwani nyingine juu ya macho. Wewe unafikiri kitu kisipotumika ndani ya mwili au mkono kila siku unakaa utumiki, unafanya nini? Unakufa automatically, unaishiwa hata nguvu. Kwa hiyo kuna vitu vya kufanya SSI ambavyo sisi tunaweza kukusaidia wewe suluhisho, usivae miwani kabisa. Na hii ndio hatua ya kwanza ya kupitia kabla ya kwenda kuvaa miwani. Inabidi tunapitia SSI Clinic, tunafanya full body check up kwa mashine ya Japani na China ya teknolojia yao ambayo inaonyesha tatizo la hapo sasa hivi ulilonalo na tatizo ambalo linaweza kutokea mbeleni, kwa sababu hakuna ugonjwa ambao unaumwa ghafla. Yes. Kwa hiyo watu wengi unakuta naambiwa, hem, jiulize ndugu yangu, ni mara ngapi wewe umeambiwa uvae miwani na mpaka leo hujavaa miwani? Na mimi mwenyewe ni mmoja wapo, sijavaa miwani leo mpaka sasa hivi ninaona macho yangu. Umeona? Ni mara ngapi umeambiwa tatizo? Sasa kwa wale ambao suluhisho la kwanza wanakimbilia kuvaa miwani, au ule mtu mtaalamu cha kwanza anakupa miwani, ni kwa sababu afahamu kwamba mwili wa binadamu unaweza kuwa na mapungufu ya virutubisho fulani au vimezidi fulani, au mwili una sumu tu ndani ya mwili. Umeona, unakimbilia miwani ili kwa sababu miwani ni biashara pia ya watu. Lakini tiba ya kwanza ya Mwenyezi Mungu ndio hiyo niliyokueleza hapo. Unaweza kuwa una sumu nyingi ndani ya mifumo ya mwili au mifumo ya macho, au unaweza kuwa na mapungufu ya virutubisho fulani ndani ya mwili. SSI Clinic tunasolve hilo tatizo, na pia tunafanya detoxification process, ni hatua ya kutoa sumu ndani ya mifumo yote ndani ya mwili na viungo vyote ndani ya mwili. Hakuna branch Tanzania au clinic Tanzania inayofanya hicho kitu. SSI Clinic tunatumia mfumo wa tiba na teknoloji za Japani na wa China ili kuweza kusaidia jamii yetu. Kwa hakika ni uhakika Mwenyezi Mungu anatumia watu hapa hapa duniani kusaidia na kutibu wengine. Naitwa Dr. Chris na tunapatikana branch ya Tegeta SSI Clinic, tiba za Japani na China, Tegeta Nyuki, na branch zetu zipo karibu Tanzania nzima. Asante sana.